Unaipokea? Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana watu wanaofanya kazi ya kujitolea ndio wawe kipaumbele cha kwanza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina wastaafu wa aina nyingi sana. Ina wastaafu ambao wametumikia serikali, lakini bahati mbaya sana ina wastaafu ambao hawajawahi kufanya kazi popote. Yaani yeye anazaliwa, anatakiwa ajifundishe kilimo, anaingia kazini, anaingia kusoma, akishamaliza kusoma anaomba kazi hapati, kila akiomba kazi hapati. Kwa hiyo kilimo hajui, kuchunga hajui, na kazi hana aliyosomea. Huyu tunamweka kwenye kundi gani? Hawa katika uzee ndio tulikuwa tunashauri wapewe kinua mgongo cha wazee ili waweze kuishi, kwa sababu Tanzania ni ya kwao na sisi ndio tumewanyima hiyo ajira, hawajapata. Qualification anazo, lakini mpaka hadi anazeeka hajawahi kuzitumia mahali popote. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niende kwenye swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imeweka vizuri sana masuala ya utawala bora kisheria, lakini kuna baadhi ya vyama, kwa mfano pale Zanzibar ACT Wazalendo tunashirikiana nacho kwenye utawala bora. Sisi tuna rais, tuna serikali, wao wana makamu wa kwanza wa rais. Lakini nimemsikia kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto anamnanga Mheshimiwa Magufuli kana kwamba Zitto hashiriki kwenye serikali. Na hili nataka niliseme ndugu zangu, Magufuli aheshimiwe, Zitto aelewe kwamba swala la kufiwa ni swala kubwa. Haiwezekani tuache kwenye utawala bora kulizungumza swala la Magufuli kusemwa vibaya, na mimi sitaacha. Mheshimiwa Zitto anatutaka tunaompenda Magufuli tukazikwe naye. Zitto ndugu zangu amewahi kufiwa na mama yake. Mimi sitaki kuingia huko. Mama ya Zitto ni mama yangu mimi, ametangulia. Mimi nimewahi kufiwa na baba yangu, lakini ACT wamewahi kufiwa na makamu wa kwanza wa rais. Zitto anatulazimisha sisi tumseme vibaya Maalim Seif. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Na leo hii ninapoongea hapa, Waislamu mmefunga, dini inakataza kuwasema vibaya marehemu. Zitto ni Muislamu, anajua. Zitto ametukosea sana Watanzania. Zitto atuombe radhi wa Tanzania. Zitto amemkosea sana Mama Magufuli. Zitto ameikosea sana familia ya Magufuli. Hili jambo sio sawa. Ndugu zangu, tusifikiri kumsema vibaya Magufuli kutatusaidia. Hawezi kujibu, hayupo. Kama ulikuwa na tatizo nayo maliza, utakuja kukutana naye kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akishatangulia kitabu chake kinafungwa, tunamwachia Mwenyezi Mungu kuja kutoa hukumu. Inakuwaje watu mnakuwa waoga, viongozi wakiwepo hamsemi, wakiondoka ndio mnasema? Huu ni uoga uliopitiliza. Mtu mmoja tu alisema kwa vitendo kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Magufuli, Nyalandu aliachia ubunge hapa akaondoka. Lakini wetu tuliobaki hapa ni watu wa Magufuli na tulifanya naye kazi na tulikuwa tunamsifu. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumsifu na Mheshimiwa Samia, na ndo kazi tunayofanya hapa. Tusiweke unafiki. Mimi nataka nikwambieni hawa watu ambao sasa hivi wanamsema vibaya Magufuli na kumsifu Samia ni wanafiki wakubwa. Samia akiondoka watamsema vibaya hivyo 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 hivyo. Ni bora mimi Lusinde ambaye niko wazi na siwezi kuacha, haiwezekani. Kwa hiyo nchi yetu ili iendelee utawala bora, hawa watu tunashirikiana nao. Viongozi waliokufa ni watu wazito. Maalim Seif amefanya kazi kubwa, Magufuli amefanya kazi kubwa. Sasa ukisema eti wanaompenda Magufuli wakazikwe na Magufuli, maana yake nini? Hii ni kashifa kubwa sana. Zitto aombe radhi taifa hili, awaombe radhi familia ya Magufuli na asirudie tena kufanya mambo ya kipuuzi kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde.
Ngoma imeisha. Sasa sabufa ndio limefungua kabisa. Naunga mkono.
Basi hitimisha hoja yako kwa dakika moja. Lakini dakika zako zimeshaisha.
Unga mkono hoja.
Asante, nashukuru. Nilimwita Mheshimiwa